Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora josogezee updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mlembo of the from Wasafi, hapa namzungumzia bidada Zuchu bana kuibua mapya. Hii ni baada ya kuzungumza kusema kwamba haimshtui bwana kubwa Diamond bana kushikana shikana na wanawake, kitu ambacho anajua ni kwamba Diamond anampenda na tosha. Kwa hiyo kitendo cha Diamond kushikana na wanawake ni kawaida ya kazi, kwa sababu kazi zao bana zinaruhusu mwanaume kushikana na wanawake, lakini pia hata yeye mwenyewe mbona huwa ana wanaume ambao amekuwa akishikana shikana nao sana kwenye video zake ambazo amekuwa akizifanya, lakini Diamond wala hamind. Kwa hiyo ni kazi, anatambua kwamba ni kazi, kwa hiyo ni ngumu sana yeye kumpangia Diamond kazi ya kufanya, kwa sababu mradi anampenda mwanadada Zuchu inatosha, kwa sababu Diamond mara kadhaa amekuwa akidhihirisha upendo wake kwa Zuchu kwa mambo mbalimbali amekuwa akimfanyia mwanadada Zuchu. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kimekuwa kikitrend kutoka jamii, baadhi ya mashabiki kumrushia maneno mwanadada Zuchu ambaye ametoka mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba Diamond amekuwa akishikana shikana sana na wanawake mtoka jamii. Ukweli ni kwamba hakuna mwanamke ambaye anaweza akavumilia kumuona mwanaume wake akishikana na baadhi ya wanawake mtoka jamii. Kwa hiyo Zuchu imeonekana kwamba kama vile amelipokea tu vizuri kusema kwamba Diamond amemkuta msanii, kwa maana kwamba Zuchu amemkuta Diamond msanii, kwa hiyo hawezi kumpangia kile ambacho anakifanya amini Diamond, kwa sababu yeye mwenyewe Zuchu anategemea ujira kutoka kwa Diamond. Kile ambacho anakifanya Diamond kinakuwa kikimuingizia pesa, kwa hiyo zile pesa ambazo amekuwa akizipata bwana kubwa Diamond ndizo ambazo anampa mwanadada Zuchu. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba hawezi kumpangia kazi, mradi anachofahamu ya kwamba Diamond anampenda Zuchu inatosha. Hii imetokana na taarifa ambazo zimekuwa zikienea sana kutoka jamii hivi sasa kwa baada ya bwana mkubwa Diamond ambaye ni CEO wa Wasafi bana kumjibu mmoja ya shabiki ambaye amekwenda kucomment kupitia ukurasa wake wa Instagram, amesema Diamond juu ya kile ambacho kimeonekana kwamba Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao wanaongoza kushikana shikana sana na wanawake kwenye mitandao ya kijamii. Diamond alimjibu shabiki kusema kwamba ukweli ni kwamba hii ni kazi yangu na sitaweza kusimama kwa sababu ya kima yote ili kuzungumza lolote, kwa sababu hata huyo mpenzi ambaye amekuwa mkimzungumzia yupo kwangu kwa ajili ya maslahi, kwa maana kwamba amekuja kwangu kufuata pesa. Sasa hizi pesa niko nazipata kwa ajili ya kushikana shikana na wanawake mtandao ya kijamii, kwa sababu sina kazi nyingine zaidi ya sanaa ya muziki. Kwa hiyo muziki ndio unanifanya niweze kuishi. Sasa nikisema kwamba niache kushikana shikana na wanawake mtandao ya kijamii, huyu ambaye anajiita mpenzi wangu atakula nini? Kwa sababu anategemea maokoto kutoka kupitia hii kazi ambayo nimekuwa nikiifanya. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba sitaweza kusimama hiki ambacho nakifanya kwa ajili ya kima mmoja tu. Kweli ni kwamba nitaendelea kukifanya hiki mpaka mwisho wa mziki wangu, kwa maana kwamba mpaka pale ambapo nitakapostop kufanya mziki, lakini kwa hapa bado nitaendelea kufanya poa, na wale wote ambao wamekuwa mkizungumza kuhusiana na mimi kushikana na wanawake, hapa ni bado bana, hizi ni lashalasha tu, mvua zenyewe zinakuja, nitaendelea kushikana na wanawake mpaka mwisho wa mziki wangu. Ni kile ambaye amezungumza bwana mkubwa Diamond kumjibu ushabiki, lakini inaonekana kwamba ni dongo moja kwa moja lilimfikia mwanadada Mange Kimambi kwa kile ambacho alikizungumza kumtoka jamii, kuonekana kwamba kama vile Diamond hivi ampendi Zuchu, na ndio maana amekuwa akishikana shikana na wanawake kumtoka jamii, na kuonekana kwamba kumbe Diamond ile ni kazi tu, kwa maana kwamba muziki ambao amekuwa akiufanya ndio unamfanya akutane na wanawake wengi sana, especially ama video vixen, na ndio maana Diamond amekuwa akishikana shikana nao, lakini kusema kwamba sijui atamwacha Zuchu, hicho kitu sidhani kama kitawezekana. Ndio maana Zuchu amekuwa akijipiga kifua kila siku kusema kwamba haiwezi ikamfanya aweze kuachana na Diamond, sijui kushikana shikana na wanawake. Kweli ni kwamba ataendelea kumpenda Diamond siku zote na wala hawezi kusikiliza nini kinazungumzwa nini na nani anazungumza kitu gani. Ni kauli ambayo kiukweli imezua utata mkubwa sana kwa baadhi ya mashabiki kusema kwamba mbona Zuchu amekuwa akimng'ang'ania sana Diamond licha kuwa anafahamu kwamba Diamond pamoja na familia yake kama vile hamtaki, kwa sababu ni mara kadhaa mama yake na Diamond amekuwa akizungumza kusema kwamba Zuchu sio mkwe yake, lakini Zuchu amekuwa akijipendekeza tu kwa bwana mkubwa Diamond. Labda Zuchu na Diamond amekuwa tu akitafuta trending tu, kwa maana kwamba hakuna mahusiano ambayo yanaendelea baina yao, na ndio maana Zuchu bado amekuwa akimng'ang'ania Diamond, kwa sababu hakuna mwanamke ambaye anaweza akavumilia mambo ambayo amekuwa akiyafanya bwana mkubwa Diamond. Kweli ni kwamba wanawake wamejaa na wivu sana, lakini mwanadada Zuchu kama vile amuonee wivu Diamond hivi kwa kile ambacho kinasadikika kusema kwamba eti mume wako eti upo lazi kumwacha shikane shikane na wanawake kisa kazi. Kweli ni kwamba hicho kitu bwana sidhani kama ni kweli. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba kwa hiki ambacho kizungumza Zuchu, baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba Zuchu na Diamond huenda ikawa labda hawana mahusiano yoyote, ila wameamua tu ku make mijadala ya kumtoka jamii ili waweze ku make attention, waweze kujipatia kipato kupitia muziki wao bwana. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya hizi vuta nikuvute ambazo zimekuwa zikiletwa na madada Mange Kimambi kuzungumza kusema kwamba Diamond sio mwanaume wa mwanamke mmoja, ndio maana amekuwa akishikana shikana sana na baadhi ya wanawake mtoka jamii, na ushabiki kwenda kucomment kupitia ukurasa wake rasmi wa mzima Diamond kusema kwamba kama vile ameunga mkono kile ambacho amekizungumza Mange Kimambi, kwa maana kwamba Diamond ilibidi amheshimu Zuchu kuto kushikana shikana na wanawake mtoka jamii, lakini Diamond alimjibu ushabiki na mwanadada Mange Kimambi kuonekana kwamba kama vile hataweza kusimama hiki ambacho amekifanya cha kushikana shikana na baadhi ya mavideo vixen wake kwenye hizi video ambazo amekuwa akizifanya. Kwa hiyo ni mambo ambayo kiukweli amekuwa Trend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi mfuatiliaji wetu Bio Media, kwa hiki ambacho tumesogezea, unadhani kwamba ni haki kwa mwanaume ambaye yuko na mpenzi wake kushikana shikana na wanawake mtandao wa kijamii kwa kudai ya kwamba ni kazi? Unadhani kwamba kwa swala la kazi na mapenzi kwa hiki ambacho amekuwa akifanya, au inatakiwa mipaka iwekwe hapo kuhusiana na kazi na masuala ya kushikana shikana kwa mtandao wa kijamii? Drop ya comment hapo chini kama unaamini ya kwamba Diamond bwana anamweketea tu Zuchu kwa maana kwamba yuko na wanawake wengi, lakini pia ukidrop ya comment hapo chini tutapata video. I hope umeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo mwingine kale ambao kuna trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno ni kwa subscribe, lakini pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati bana. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.